Naam, asante sana studio bana kwa kunikaribisha na mimi niweze kupita na wino mzito kwa siku ya leo. Asante wajomba zangu Exaudi Mtei pamoja na Samson Charles hapo studio. Nami ni John Lupokela. Karibu sana msikilizaji wetu na mtazamaji ambaye unatushuhudia mubashara kabisa. Huu ni wino mzito leo Jumatatu tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Jumatatu ni utaratibu wetu, tuko Kariakoo jijini Dar es Salaam katika kijiwe cha Raha Square kupiga story mbalimbali na wadau, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku ya leo, alafu tunapata uchambuzi, maoni ya wananchi, ni nini hasa ambacho wao wanakiona kwenye yale ambayo yameandikwa. Niko na magazeti mengi sana hapa. Kwa yule ambaye anatusikiliza nimkumbushe tu kwamba anaweza kwenda pale YouTube akaandika EastAfricaRadio akatupata pale, tuko mubashara kabisa, alafu ana subscribe, mambo yanakuwa mazuri. Mwenyekiti, kwema kwema ndugu yangu, maziwa yamezingatiwa bwana?
Kama kawaida.
Bado hujanikaribisha, nisije nikaweka wino hapa kumbe nakuja baadaye bwana nyanyuliwa.
Karibu kwenye kijiwe chetu cha Raha pendwa. Kama kawaida, leo siku ya Jumatatu tuwakaribishe wadau kwenye kijiwe chetu cha Raha. Tuko kwenye uchambuzi wa magazeti. Karibu mtangazaji.
Haya, asante sana bwana Jakaya, mambo yanakwenda ndugu yangu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu bwana.
Ile ya juzi tumeiona sasa.
Imeonekana.
Ah, basi.
Sema.
Naanza nalo gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa limeandikwa lenyewe, ushirikiano uchaguzi mkuu, vyama njia panda, msimamo wa vyama na hofu ya kutoaminiana, usaliti vyatajwa, sababu inayoweza kukwamisha vyama vya upinzani kuungana. Mchambuzi afananisha na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Na sisi pia tulizungumza na vyama viwili pale. Tumezungumza na Chadema, tukazungumza na ACT kwenye ngenga za siasa, ukasikia kile ambacho wenyewe wametoa maoni yao kuelekea uchaguzi mkuu na kuungana. Kabla sijaja kwa Jakaya na wengineo, nianze na ndugu yangu pale. Bwana, vyama vinapigana danadana, njia panda, vielewi nini ni nini kwenye kuungana. Kwa mtazamo wako, nafikiri kuna hiyo haja, umuhimu wa kuungana vitu kama hivyo kuelekea kwenye uchaguzi kama huu? Hapa imeandikwa ushirikiano uchaguzi mkuu, vyama njia panda, vielewi. Wako wengine wanawashutumu wenzao kama wasaliti kwenye kuungana, vitu kama hivyo. Unafikiri kuna hiyo haja kama mwananchi tu huko chini? Karibu. Yeah.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC. Mimi nafikiri ni vigumu sana kwa hivi vyama kuungana kwa sababu vyama vingine haviko kwa ajili ya upinzani wa kweli, na hata misingi ya kuanzishwa kwao si kwa ajili ya kuleta changamoto serikalini, ni kwa ajili ya kuonekana kwamba kuna vyama vya upinzani. Kwa mimi nafikiri mitizamo na malengo ya hivi vyama ni tofauti kabisa. Utashangaa kama ninyi mnakumbuka miaka ya nyuma, chama cha Kafu kili mwenyekiti wake alikimbia uchaguzi akajiondoa kwenye chama, baadaye chama kikawa na wabunge na madiwani, baadaye akarudi tena kuwa mwenyekiti wa chama. Sasa anawezaje kuungana na chama kingine kama vile ACT au NCCR Mageuzi au Chadema? Kwa hiyo utakuta watu wengi wanashikilia hivi vyama kwa maslahi yao binafsi na kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, si kwa ajili ya kuleta changamoto ndani ya chama tawala ili kiweze kukaa kwenye mstari unaokubalika wa kuendesha nchi. Hayo ndio maoni yangu.
Mdau bwana, maoni yake hapo kwa namna hiyo. Tunao wadau wa kutosha. Bwana, kuna kauli ya Isihaka Mchinjita, huyu ni makamu mwenyekiti wa ACT, anasema ACT Wazalendo inataka ushirika huu uanze na mjadala wa pamoja juu ya namna ya kukabiliana na hujuma za uchaguzi ambazo ndio imekuwa changamoto namba moja. Bwana, ACT wenyewe wanaokuungana safi tu, na inaweza ikasaidia kwenye kukabili hasa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa 2025. Jakaya, maoni yako vipi ndugu yangu kwa sasa tulipofika muungano? Maana kuna kauli hapa Joseph Selasini, makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, anasema utakumbuka kipindi cha Ukawa kulikuwa na kusalitiana sana, makubaliano yalikiukwa kwa kiasi kikubwa katika kata na majimbo. Hadi sasa NCCR ina maumivu ambayo hayajafutika. Bwana, vipi hili?
Asante. Habari za asubuhi ndugu zangu. Hilo mimi nasema kwa Tanzania kuungana ni ngumu. Kwanza katiba hairuhusu vyama kuungana, jambo la kwanza, labda tu washirikiane. Kama wanataka kushirikiana washirikiane, lakini kuunganisha vyama katiba hiyo haitaki, imekataa. La pili, Tuliona uchaguzi wa 2020 ukawa jimbo la Segerea. Jimbo la Segerea vyama vyote viliweka wagombea. Alikuwa Julius Mtatiro na Wachadema waliweka. Kariakoo 2015.
15 hiyo.
Asante kwa kunikumbusha. Kariakoo ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa Muslim Arsenali. Yaani majimbo yote ya kimkakati ya Kafu yalikuwa kusini. Hii Lindi, Mtwara. Huko kote vyama vingine vya ushirikiano waliweka wagombea. Kwa hiyo kama mjumbe alivyotangulia kuchangia, kila chama kina maslahi yake, japo kila vyama vya siasa jambo la kwanza ni kukamata dola, lakini vingine havipo, vipo kusindikiza vyama vingine. Lakini kwa kushirikiana nchi hii vyama vya siasa, kwa mimi ninavyoona ni ngumu sana kushirikiana kwa pamoja.
Kwa nini kuna ugumu wewe unavyoona?
Ya Rabi nafsi, maana yake kila mtu anatetea tumbo lake. Hiyo ndio kuna ugumu hapo. Ndio maana ugumu kubwa unakuja kushirikiana ni hapo. Tutayaona 2025. Kwa nini kwanza wameanza sasa hivi wakati uchaguzi ushakaribia? Kwa nini wasifanye baada ya uchaguzi wa mwaka 2020?
Kwa hiyo ulitaka waanze mapema.
Wangeanza mapema. Sasa hivi huu ni uongo wanataka kuuleta. Siasa haifanyagwi hivyo. Baada ya uchaguzi unajadiliwa uchaguzi ujao. Lakini uchaguzi mwezi wa 10, huu mwezi wa pili, ushirikiano gani wanataka kufanya wao? Mimi sioni kama utakuwa na ushirikiano wa vyama vya siasa.
Haya bwana, sawa. Sasa matumaini ya vyama vya upinzani kuunda mseto ili kukikabili Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama ilivyotokea 2015 yako njia panda, huku baadhi wakifananisha na ngamia kupita katika tundu la sindano. Hata hivyo, ACT Wazalendo inasema kabla ya kuunda ushirikiano huo, kwanza wanapaswa kuungana kushinikiza kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, huku NCCR Mageuzi ikikumbushia namna ilivyosalitiwa uchaguzi mkuu wa 2015. Bwana, kuna watu wamesalitiwa kumbe. Sasa mwisho wa siku wanaona balaa kwenye kuungana. Ndugu yangu vipi? Tunalitazama kwenye kuungana, tuondoke hapa kidogo kidogo. Na mzee wa mwalimu, mimi namuita mzee wa mwalimu, ana jina lake. Tuanze pale hapo unamaliza.
Mimi naitwa Rogasiani Hamisi Masawe, ndio napenda kuniita Jamhuri au mzee wa Mwalimu, kama alivyosema mwandishi wa habari mtangazaji. Mimi nasema hivi, huu titiri wa vyama huu unasema unataka kuungana, hii inaonekana ni ndoto tu, wanaotaota tu. Sidhani kama wanaweza kupambana na CCM. Kusema eti vyama upinzani kupambana na CCM sawa sawa na mtu unasema napanda mlima Kilimanjaro nikaupige ngumi ni uvunje vunje. Hiyo nitakuwa ni vicheko sana. CCM bado ni imara na itaendelea kuwa imara. Na naomba tu watulie, wasubiri 25.
Hapo hapo 2015, lakini mambo yalionekana kutikiswa hivi
15. Kidogo tu mtikisiko kidogo.
na upinzani.
Lakini hawakufua dafu. Hatukufua dafu, ni mipango tu. Sasa hivi tuko imara zaidi.
Kwa hiyo hata wakiungana haiwezi kafikia vile.
Tena sasa hivi tuna Stephen Masato Wasira tena. Hawawezi tena. Mimi namwaminia Wasira. Ni mtaalamu.
Mdau wewe unasemaje? Tumalizie uchambuzi wako.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi nichangie kidogo katika eneo hilo. Tulishawahi kusema kwamba kwenye nchi hii namna ya mifumo iliyopo ya uchaguzi, chama pinzani kupita hapo ni kazi ngumu ngumu kweli kweli, kwa sababu mimi naamini hata hivi vyama vingine hivi vipo kwa mipango mahususi kabisa. Unaweza ukakuta chama pinzani kimefika hatua fulani, labda kinataka kuleta shida kwenye nchi, alafu kinatokea chama kingine kinasema sisi tumesaini, tumekubali kwamba huu uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini ukiangalia kuna sarakasi nyingi labda zilifanyika maeneo hayo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuungana kwa hawa bwana haitawezekana. Tulishuhudia kipindi kile Lowassa ameenda Chadema, na wakati huo tayari vyama vile, chama kile kilikuwa kimependekeza Dr. Slaa aweze kugombea. Sasa baada ya kutokea ile sarakasi iliyotokea pale, baadaye ye mwenyewe akasusa pale kwamba hakuendelea tena na kuwaunga, akatoka kwenye kile chama. Kwa hiyo yani ni matumbo ndio yanayowafanya wasiweze kuungana, kwa sababu huyu anaweza akawa analitaka hili jimbo na huyu mwingine akawa analitaka. Kwa hiyo wote wanaweza kuzozana pale. Kwa hiyo kwa kuungana, mimi nafikiri hii CCM itaendelea kwenda mbele na kuendelea kushinda, kwa sababu hawa wenyewe hawaelewani. Wanapanga kunini lakini wanaviziana. Kwa hiyo wanaviziana, huyu nani akishindwa yani kuviziana ndio zaidi.
Wenyewe wenyewe wanaviziana.
Mimi hayo tu mtangazaji.
Bwana mwenyekiti unasemaje? Bwana wenyewe kwa wenyewe wanaviziana.
Mdau kama alivyosema, wenyewe kwa wenyewe hawajakubaliana. Kwa hiyo kama wadau walivyosema wajipange. Sasa hivi uchaguzi umeshakaribia, ilitakiwa huko nyuma ndio waanze kuungana, lakini sasa hivi naona wameshachelewa na kuna vyama vingine ambavyo vimeshaporomoka kabisa. Kwa hiyo wanatafuta kuungana ili wapate nguvu.
Bwana mdau wangu kule alichokoza mada, nitamrudia tena. Bwana kwingineko, gazeti ya Mwananchi limeandikwa ukurasa mbele, raia wa kigeni kuchunguzwa sokoni Kariakoo. Bwana jana Mheshimiwa Waziri ametoka hadharani na kutoa taarifa yake kuunda kamati ambayo sasa inakwenda kuchunguza. Ijumaa tulikuwepo hapa na moja jambo lilizungumzwa ni kuhusiana na uwepo wa hao wageni ambao wanaingia kwenye biashara kwa namna moja ama nyingine. Kamati imeundwa ambayo kamati hii sasa inakwenda kuchunguza alafu ilete majibu, na kuna siku takriban 30 hapo kwa mujibu wa waziri mwenye dhamana, waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo, kuunda kamati watu 15 kuchunguza bwana wafanyabiashara wa kigeni. Bwana, ili tumelipokeaje wafanyabiashara baada ya kamati yenyewe sasa kuundwa? Upande huu kuna mdau tunaweka neno hapo. Karibu ndugu yangu, kianza jina lako.
Kwa majina naitwa Deosenya. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwanza kwa kuwa sikivu baada ya mwenyekiti wetu kulisema pale, na serikali imelichukua na limeanza kufanyiwa kazi. Lakini ni imani yetu kwamba halitakuwa moto wa mabua, kwa sababu hili jambo limelalamikiwa kwa muda mrefu sana, na tumekwenda kwa mamlaka mbalimbali tukalisema, lakini linafika mahali unaona linarudishwa makabrasha chini ya meza, kwa hatuwezi kujua kuna nini. Lakini hili jambo la wageni lina athari kubwa sana kwenye nchi, na hasa kwetu sisi ambao ni raia. Kwa serikali ni lazima iliangalie kwa macho mapana sana, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa uchumi wa nchi, linagusa maisha ya wananchi na linagusa sekta nzima ya serikali. Kwa hiyo tunaomba hii tume isikae ofisini ikajifungia ikaandika mapendekezo, ije site, iite mkutano wa hadhara, watu waongee, waliongelee, kusudi tuweze kupata majibu sahihi. Mimi nakumbuka mwaka 2020 kama sio 21, kuna tume iliundwa kimya kimya ikaja sokoni hapa. Ilikuwa imetokea kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kuna baadhi ya watu wengine tuliitwa, tukaendelea kuongea, tukatoa mapendekezo na kila kitu. Na kwamba si kweli kabisa kwamba hawaelewi kwamba kilichopo. Na mimi nachowaza na kujaribu kuwaza, inawezekana hawa watu kuna mahali wanapata nguvu. Ndio maana unakuta hili swala linaibuka, likienda likifika mahali fulani linakuta ukuta na linakwamia hapo hapo na litekelezwi. Lakini kwa watu wanaotembea, ukienda nchi yoyote, hususani kwa mfano sisi tunavyokwenda China, hauwezi kukuta raia wa kawaida kama mimi nikaenda nikafungua duka mtaani China nikauza. Haiwezekani. Ni Tanzania tu unaweza kukuta kitu hicho. Naam, wazawa kwanza. Na pia mzawa, yani ukienda mgeni hivi lazima uwe na mtu wa pale aweze kukaa hapo katikati, uweze kufanya biashara na yeye aweze kupata. Lakini pia ni kwamba ukiangalia kwamba hili swala linavyokwenda ni kwamba Wachina au yani hawa wageni wanaofanya biashara hapa Tanzania, wanapofanya biashara ni kwamba wao wanapopata faida, faida yote wanaenda kuwekeza kwenye nchi zao, hawawekezi hapa Tanzania. Lakini sisi wazawa kuna vitu ambavyo lazima serikali itulinde, na ili serikali iweze kupata majibu kwa usahihi kabisa na kwa ukweli, wakaangalie kuanzia mwaka 2013 kwenda 15 mabenki yaliyofungua matawi Kariakoo ni watu wangapi walikopa na marejesho yalikuwaje. Lakini angalia kuanzia mwaka 2015 Kwenda mpaka mwaka 2020, kaangalie kwenye database za mabenki, Watanzania wameendelea kushuka kwenye kukopa. Na ukiangalia sasa hivi watu wanaokopa sana kwenye mabenki ni hao wanawekeza kwenye majengo. Lakini kwenye biashara ukienda kukopa ni kwamba lazima mkopo utakuwa chechefu. Kwa hiyo ni kwa sababu unakuta sasa biashara zimeingiliwa na ushindani umekuwa ni mkubwa, competition imekuwa kubwa, na namna sisi kuweza kushindana imekuwa ni ngumu. Na sisi sio kwamba tunalalamika, isipokuwa tunataka kuwepo na ule, yani zile sheria zifanye kazi kama zinavyosema kwamba ndio mazingira yaweze kuwekwa sawa. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa sababu imeunda hii tume, iweze kuja sokoni na iweze kuhoji watu mbalimbali. Lakini pia lingine ambalo mimi naliona ni hatari kabisa, na niliwahi kulisema sehemu mbalimbali, mtu huyo huyo mgeni anaweza akafungua duka Kariakoo, akafungua kiwanda labda Mbagala, akaja akafungua duka Kariakoo, akaenda Morogoro akafungua, akaenda Dodoma akafungua, akaenda Arusha akafungua, akaenda Manyara akafungua, mpaka pale mpakani mwa Tunduma anaweka duka lake pale. Sasa hii si sawa, kwamba ina maana hakuna yani limit, kwamba yani hawawekewi mipaka ya kufanya kazi. Yani wao ukishaingia tu Tanzania unaweza kufanya chochote mahali popote kwenye nchi yetu. Hii si sawa. Na pia ukiangalia biashara ni tourism, kwa maana kwamba lazima serikali iweze kufanya kulinda ile tourism, kwa maana kwamba ili soko kwa mfano la Kariakoo lilindwe na sheria ziwekwe kwamba mtu akitaka kufanya biashara kwa mfano za jumla zinapatikana wapi? Kariakoo, na zinalindwa. Hii inafanya kwamba mtu akigoma atasafiri na basi, atakuja Dar es Salaam, atalala kwenye hoteli, atatumia mtu wa kubeba mizigo, atatumia teksi, atakula vyakula. Kwa hiyo uchumi wa nchi unazunguka. Lakini ukisharuhusu huyu akabloku watu labda 100,000 wa Kariakoo, yeye mwenyewe anasambaza zile bidhaa ambazo zinauzwa Kariakoo nchi nzima kwa namna anavyojua yeye, haitakubalika.
Haya, naona bwana mdau amepigiwa makofi hapa na watu na wadau wengine, na wako wengi wanataka kuchangia. Sasa Waziri Jafo jana anasema hivi, kamati hii itachunguza jinsi wageni wanavyopata vibali vya biashara, uhalali wa leseni zao na sababu zinazosababisha wawekezaji hao kujihusisha na biashara zisizo na uwekezaji, si ndio? Haya, wadau wako huku, karibu.
Naitwa Juliana Ng'onda, ni mdau. Kwanza nampongeza rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kuunda hii kamati. Wageni wapo wengi, lakini kikubwa kwanza ni sisi wa Tanzania hatuna uzalendo. Kukosa kwetu uzalendo ndio chanzo cha wageni kufika hapa kwetu. Kuna aina mbili. Aina ya kwanza sisi wanawake. Wanawake ndio kifisho kikubwa cha kodi ya mapato kwa hawa wageni. Kesho anaona na Hyung Yang, kesho na fulani si oga huku. Hebu naomba hizi ndoa za wageni, yaani wenye ndoa mtanisamehe. Naomba serikali ichunguze hizi ndoa za wake wa wafanyabiashara. Je, huyo mwanamke alikuwa na capital yake kabla au capital imekuja kwenye ndoa? Wakichunguza hapo watapata. Hatuna uzalendo. Kuanzia sisi kwenye ndoa, kuja sijui kama usajili wa biashara, si yani kila mtu apate kwanza uzalendo. Ukienda kama Norway hakuna mtu anacheza na nchi yake. Yani kila mtu anataka mapato yabaki pale. Na la pili ni hawa wenzetu viongozi, labda usajili, labda leseni, hiki na hiki. Huko ndiko mimi nishamwona Mchina ana leseni kabisa ya kwake. Yaani kuna mengi ya kuongea hapa. Hata pesa zetu nyingi zinakusanywa, zina njia ambazo zinasafiri kwenda nje. Naijua, lakini siwezi kuongea hapa kwa usalama wangu pia. Kwa sababu nishaambiwa na mtu kabisa zile zile zinaondoka, lakini nikashindwa kusema pole. Nishaambiwa kwenye group moja, Nikashindwa kusema zile zinaondoka pesa kwa sababu ya usalama wangu ulivyo. Lakini serikali ikaa na kana wadau, tutawaambia kama hela za wageni zinaenda hivi na hivi, zinavuka hivi na hivi na hivi kwenda kwao. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni uzalendo kwetu sisi kama raia na kwa watendaji wa serikali, uzalendo kwanza. Mimi ndio la kwangu hiyo.
Mpe kamanda wangu pale.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri nimpongeze Suleiman Jafo Kwa kuunda hii kamati, sio tume, nafikiri ni kamati. Hii kamati aliyounda, pamoja na kwamba alichelewa, hili jambo alitakiwa, tulilipigia kelele muda mrefu sana. Na vile vile Mama Samia mimi napenda nimpongeze sana kwa sababu ana nia ya dhati ya kusaidia wafanyabiashara na kukomboa Watanzania katika lindi la umaskini. Lazima serikali ya Mama Samia iangalie hawa vijana wanao graduate wanaenda wapi na hakuna ajira. Hawa vijana wanaomaliza vyuo vya kati, hawa vijana wanaomaliza form 4 ambao hawakuweza kuendelea na masomo wanaenda wapi? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana ndani ya nchi yetu kulinda rasilimali zetu za ndani. Mimi nilishajiundaga tume yangu mimi mwenyewe nikachunguza, nikaja na waandishi wa habari vile vile nikapiga mwenyewe nikachunguza na nikapiga Wachina picha wengi kabisa. Nilikuwa na mwandishi mmoja wa habari wa Nipashe. That is the shame of our country, kuona kwamba hawa Wachina wanakuja wanafungua vifaa vya pikipiki na mzao ameungaunga. Unajua, nataka niseme tena hili jambo, ni Watanzania wachache sana walioko Kariakoo ambao wanakujaga na mitaji toka kwenye familia. Wengine wanakuja kuja huku wanachemsha supu za makongoro, wanafunga funga mizigo, hatimaye wanauza hata mbege, hatimaye anajikuta na capital anafungua. Sasa hawa Wachina wanakuja na financial capital ya kuja kufanya kazi. Wanakuja, wiki iliyopita nilimkuta Mchina anatembeza bidhaa fulani madukani, na mimi nikamwambia na duka langu, can you come to my shop? Akataka nimwelekeze, nikamwambia nitakuja hapa tuonane hapa. Kitu ambacho si sahihi kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kulinda nchi yetu, si hao tu. Ukienda mtaa wa Ndanda kule, Ndanda na Rung'ombe wapi na wapi, kuna Waarabu wametokea, hata sijui wametokea wapi, wamefungia maduka ya vitambaa mengi, alafu na wao vile vile hata kutoa risiti nao wanaingia kwa sisi tunavyolalamika na wao wanalalamika. Wale wanaambiwa nenda katafute duka Kariakoo, ukishapata duka Kariakoo weka leseni, tafuta godoni, tunakushushia mzigo. Sasa how can you compete with them? Lazima tuangalie sana hili jambo wa Tanzania. Na sasa hivi Trump amesema atoa hata senti 5 kwa nchi zetu. Tutafanyaje? Lazima tukae kama nchi, tubuni mikakati mipya ya namna ya kuendeleza uchumi wetu. Kwa sababu hiyo hapa itafika mahali hata wale. Asante sana, sitaki kuendelea, itakuja baadaye.
Sawa. Kamanda maliza kabisa. Au kamaliza kila kitu.
Mimi kwa kweli akamaliza.
Kamaliza eh? Twende mwenyekiti.
Kwanza tunamshukuru na waziri wetu Selemani Jafo.
Japo Selemani.
Unajua sisi wa Tanzania tulikuwa watu kama wadau walikuwa wanalalamika, lakini tunamshukuru mama yetu Mama Samia, kilio cha watu wa Kariakoo kakisikia. Tuna imani na kamati hii iliyoundwa waje Kariakoo, kwa sababu sisi Kariakoo ndio maana tunasema vijana wanaomaliza darasa la 7, wawekezaji wakija wakawekeza viwanda, wakae viwandani. Watanzania ndio waende kununua mali, wanakuja kuuza wapi? Huku Kariakoo. Lakini wengi wa China unakuta ana leseni anauza nguo, akisikia Mtanzania suruali anauza 10,000, yeye anauza 8,000. Kwa hiyo huwezi ukakuta ushindani. Na nchi za wenzetu hao wageni wengine wanasapotiwa na nchi zao, bibi zao wanawapa bure, wao wanauza wanatuma kule hela kwao. Kwa hiyo na sisi kwa sababu serikali imeweka ikija Kariakoo huku kila kitu wataona, na serikali yao hao ndio wanatoa leseni. Lakini safari naona kila kitu kwa sababu na migration watakuwa hiyo hiyo timu wapo, watu wa viwanda wakichambua, watu warudi viwandani, watu wa Tanzania wao ndio tutapata ushindani. Lakini sio baadhi ya wafanyabiashara wa nchi za nje, sio wa China, wapo mpaka wa Nigeria, wapo wengi tu. Kwa hiyo wakisha kuja huku wakichambua hiki wafanyabiashara walichokuwa wanalalamikia watakiona. Nafikiri hapo soko litatulia baada ya kutoka wale wawekeze kwenye viwanda. Asante.
Asante bwana mwenyekiti, amehitimisha kwa namna hiyo. Na michango ya wadau nafikiri tumeipata baada ya waziri wa viwanda na biashara Selemani Jafo, kakaangu swaiba wangu bwana, kuunda hiyo kamati na vitu kama hivyo. Wafanyabiashara wamelipokea vipi? Bila shaka umesikia bwana. Tazame taarifa nyingine na gazeti ya Mwananchi nikihitimisha, nimeona hapa TLP wachaguana, sintofahamu yaibuka. Tulikuwa na mwenyekiti mpya ambaye amechaguliwa jana. Leo tumepiga naye story, ukitembelea YouTube pale utaona alichozungumza jana. Kuna wanachama takriban 61 wametimuliwa kwenye chama hiko cha TLP, huku Limo akichukua nafasi sasa Ya Mrema. Yes, kwenye wenyekiti wa chama hiko. Sasa sintofahamu ilikuwa nyingi, tumepiga naye story, ukitembelea utafahamu mengi zaidi. Lakini pia tamko la Trump laanza kuuma watumishi walia mshahara, lakini nimeona pia askari wawili JWTZ wauawa, wanne wajeruhiwa Kongo. Bwana, kuna wadau washaenda Kongo hapa? Hamna wadau walioenda Kongo eh? Kongo bwana, balaa bado linaendelea, na asubuhi tulikuwa tunachambua pale, tumesikia kauli mbalimbali, Sadik alichozungumza, baadhi ya maraisi wakiwemo Burundi, Rwanda, ufafanuzi ambao wameutoa wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao wa X kwamba hawahusiki na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote ni vita ambayo bado inaendelea. M23 wamechachamaa huko Goma. Kwingineko ni gazeti la Habari Leo, mbaroni akidaiwa kujeruhi kwa gari na kupotosha. Lakini pia nimeona ukeketaji wapungua Manyara, Dodoma, Mara, lakini wenza.